Karibuni sana.
Asante sana.
Mmeambatana pamoja?
Hapana, mimi nimetokea kwa rafiki yangu. Yeah. And Madam Beatrice, kabla ya yote kabisa, mimi ningependa tuanzie pale pale tulipoishia.
Sawa, karibu.
Kiukweli kabisa mimi nataka nijue ni nani ambaye alimtumia pesa Zendaya. Yaani aniambie ili mimi nafsi yangu iwe tu nyeupe. Yeah.
Okay, Zendaya, zungumza tafadhali.
Mi kiukweli sioni sababu ya kumwambia ukweli nani amenitumia hela. And kama ilikuwa inamkera, kwa nini hukuniambia siku ile?
Okay, mimi sikukuuliza kwa sababu sikujua kama unanicheat na rafiki yangu.
Wonder shall never end. Kwa unahisi katika rafiki zako kuna hata mmoja pale wa kunitumia mimi milioni 1? Hmm?
Sasa kama sio hao ni nani?
Obviously niliomba kwa Maureen.
Maureen?
Eh.
Yaani Maureen ni rafiki yako?
Ndio.
Kwa Maureen anajua kabisa kama mimi nilishindwa kukupa hela.
Eh, anafahamu.
Unataka kuniambia rafiki yako anajua kila kitu mnachokipitia?
Of course. Kwa sababu ni mtu wangu wa karibu na kuna saa unakuwa na vitu ndani lazima ni share na yeye.
Ni vitu gani hivi anavyofahamu kuhusu ninyi?
Kila kitu.
Kama
Anafahamu kila kitu kuanzia siku ya kwanza nakutana hadi kimwili na Othman.
kwa nini ulimwambia rafiki yako kuhusu siku yenu ya kwanza?
Kusema za kweli, sikuwahi kufanyiwa kitu kama kile. Yaani ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kukaa na kitu moyoni, ikabidi ni share na rafiki yangu.
Okay, baada hapo ulimchukuliaje mwenzi wako?
To be honest. Yaani hapo ndo nilipoanza kumpenda vizuri Othman.
Unajua, mbali na kuwa na nyakati ngumu katika mahusiano yenu, sitaki kuamini kwamba kuna upande wa pili ambao mliweza kufurahia penzi lenu.
Nyakati nzuri zipo, ndio.
Okay, Zendaya, kama ungepata nafasi ya pili, ni vitu gani ungependa vijirudie katika mahusiano yenu?
Kila kitu kizuri natamani kibaki kama kilivyo.
Lakini zaidi mwanzo wetu mimi na Othman ndo ulikuwa mzuri zaidi.
Wow. Othman, mwanzo wenu ulikuwaje?
Yaani toka siku kwanza tunakutana. Mara ya kwanza kabisa tulikutana,
Restaurant.
yeah. And mimi nilikuwa nimepita kwa ajili ya kununua juice. So by the time nasubiri nihudumiwe, yeye pia akaingia hiyo hiyo time. And uzuri ni kwamba yeye pia alikuwa ameorder juice ambayo kama mimi huwa naipenda. Kwa hiyo tulijikuta tu kila, yani juice ambayo mimi naipenda, yeye pia anaipenda hiyo hiyo. Yeah. So the moment ile juice imekuja, yeye alijua ni yake na mimi nilijua ni yangu kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimewahi kufika pale. So yeah, kila kitu kilianzia pale. Nikachukua namba yake ya simu alinipa, and here we are.
Wow. Hizi ndizo nyakati ambazo kila wapendanao wanatakiwa kuzitengeneza kwenye maisha yao. Na mimi naamini kwa pamoja tutazirudisha nyakati hizi. Naona mmeamua kunisema sasa.
Hamna, nilikuwa tunamkumbusha Othman our dates za outside na inside.
Yeah, those were the good moments, lovely and happy moments. Yeah.
That is good. Inafurahisha. I'm very happy for you. Sasa kama nitawapa nafasi ya kila mmoja wenu kuomba msamaha kwa mwenzie kwa yote yaliyotokea, je, itakuwa sawa?